Kauli ya viongozi ni kauli yetu sisi mashabiki, na umekuwa ukielewa kabisa, ukitambua kwamba sisi jambo letu huwa ni moja. Viongozi wanavyozungumza na sisi tuko pamoja na viongozi. Kwa hiyo mpaka jambo limefikia hapo, ina maana kwamba kuna vitu ambavyo wao wamevitazama kama viongozi ambao wanatuongoza sisi. Wamevitazama kwamba vina manufaa kwa klabu yetu, vinaweza kutuletea matokeo chanya, wakaamua kuchagua uwanja wa Amani pale Zanzibar. Kwa hiyo mimi binafsi niko pamoja na viongozi kama msemaji wa tawi la Yanga Mwanza mjini na kama mwanachama wa klabu ya Yanga ambaye nikiwakilisha mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo sina kipingamizi chochote, lakini pia naona pia ni fursa kwa watu ambao wako Zanzibar, sio kuishuhudia Yanga, kwa sababu pia kuna mashabiki wengi kule na Yanga ni yetu sote Tanzania. Kwa hiyo sioni kuna ajabu yoyote, lakini sisi pia ambao tuko mikoani huku ni fursa pia kwenda kutembelea angalau Zanzibar kule tuweze kuona kwamba kuna nini huko, lakini pia tubadilishe mazingira, sio kila siku pale pale. Lakini kiufundi pia naona ni sahihi, ni nzuri, kwa sababu pia kwa sisi inaweza kutupa advantage ya kwamba ule uwanja sio mkubwa sana, kwa sababu wale wenzetu pia wale Waarabu kiufundi wao wanapenda sana kukimbia. Umeona? Wanapenda sana kukimbia, muda mwingine wanatumia mpira mirefu, hivyo wanatumia pembeni ile mawinga wao wanakimbia. Kwa hiyo ile pia kutumia kiwanja ambacho sio kikubwa sana kinaweza kuwa na advantage kwetu, kusiwape uhuru sana wao kucheza vile ambavyo wanataka. Mimi hayo ni maoni yangu. Lakini kuna sababu nyingi sana ambazo zimepelekea ama zimesababisha viongozi wao wenyewe kuweza kuamua kwamba tupeleke sasa mechi zetu za nyumbani Amaan Complex pale Zanzibar.